Jambo, karibuni tena katika chaneli yangu ya mapishi Faiza's Kitchen. Leo nimepika kuku wa ladha ya machungwa. Mahitaji yetu ni kuku gramu 500. Tia chumvi kwenye kuku wako. Tatia unga wa kitunguu kijiko kimoja cha chakula, pilipilimanga kijiko kimoja cha chakula, paprika kijiko kimoja cha chakula, manjano kijiko kidogo cha chai. Tutatia na tangawizi iliyosagwa na thomu kijiko kikubwa cha chakula. Changanya vizuri. Tutatia maziwa ya mtindi kijiko kimoja cha chakula. Changanya mchanganyiko wako vizuri. Tutatia limau ili kuongeza ladha. Koroga vizuri mchanganyiko wako, ufinike uweke kando. Na mahitaji mengine ni machungwa, tatumia haya mawili, kitunguu, maji ambacho tumekikatakata. Na kwenye kikaango tutatia mafuta ili kukaanga vitunguu vyetu. Na vitunguu vikiwa tayari kama hivi unavyoona, tutavitoa tuviweke kando kidogo. Kisha tutapika kuku wetu hapa. Ukitumia moto mdogo mdogo, mkaange kuku huyu hapa hivi, ukimfinika mwache ajipike kipolepole. Kisha tutatengeza chungwa letu hapa, tutakamua ili kupata ile juice. Tutakwaruza pia ngozi ya chungwa ili kupata yale maganda ya chungwa. Na kama unavyoona kuku wetu hapa anaendelea kuiva, tutatia bata. Finika, mwache ajipike kiasi. Na sasa tutatia kile kitunguu chetu tulichokuwa tumekitoa awali. Tutatia pia na pilipiliboga ambazo utakuwa umezikatakata ndogo ndogo. Tutatia na juisi yetu ile tulikuwa tumeikamua ya machungwa ili kupata ladha ya machungwa hapa. Na kuku wetu kwa hivi sasa tutampika kwa dakika 2-3. Na kama unavyomuona kuku wetu ameiva, anavutia, anapendeza sana na ni mtamu. Kama umependa pishi hili na we pia mrushie mwenzako, na usisahau kulike, kusubscribe na kushare video zangu. Asanteni sana na karibuni tena.